Nataka ujue kwamba yule mwanamke ulinikuta naye pale sio mwanamke wangu.
Hivi unaona mimi mjinga eh? Na viakili vyangu vyepesi vyepesi kama vya kuku au vya njiwa, si ndio? Yaani kwa ile staili mlikuwa mmesimama, afu uje uniambie kwamba hamna kinachoendelea.
Hakuna chochote kinachoendelea. Naomba uelewe. Mimi nilikuwa naongea naye mambo mengine kabisa. Na kitu usichokijua ni kwamba swala usilolijua liache tu likaenda.
Nimekwambia hivi, pale mlikuwa mnatongozana, yule mwanamke ulikuwa unamtongoza, usinibishie. Yaani mmesimama staili ile afu uniambie hakuna kilichokuwa kinaendelea. Yule mwanamke ulikuwa unamtongoza.
Unajua shida yenu nyinyi, mkiambiwaga uongo ndio mnaamini. Mkiambiwa ukweli huwa mnakataa.
The Bible.
Naishusha damu yako Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai, uiponye miguu hii uweze kuitakasa. Nasema nashusha roho ya uponyaji, nashusha roho yako Mtakatifu uweze kutakasa nafsi yake, mwili wake. Yamkini ana mengi anayopitia, mateso mengi yanamtesa, ana maumivu. Yamkini kuna mashetani, majini yapo kwenye mwili wake. Natoa mapepo yote kwa damu yako Yesu Kristo. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto uweze kuchoma kila baya iliyopo ndani yake, kila baya iliyopo ndani yake. Nashusha moto ya uponyaji, nashusha moto ya kutakasa, nashusha moto ya uponyaji. Shusha moto, ifungue miguu yake, iponye miguu yake. Ee Mungu Baba, nashusha damu yako Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai, uweze kutakasa, uweze kuitakasa miguu hii, uweze kushusha uponyaji wa miguu hii. Nasema haya nikiamini. Ee Mungu Baba, unaweza na unaweza zaidi. Ulisema tukuite utatuitika, lakini leo ninakuita kwenye familia hii, uitie amani, ulishe upendo, ulishe nguvu zilizopotea, ulishe amani iliyopotea. Nasema nyanyuka, inyooshe miguu hii, inyooshe miguu hii, inyooshe miguu hii, inyooshe miguu hii. Nashusha damu yako Yesu Kristo Nazareti ulio hai. Tunasema haya tukiamini kwamba wewe unaweza kutenda na unatenda zaidi. Nasema hayo nikiamini, na wote tuseme amen.
Yule kaachika. Sawa eh? Kaachika, na sio wewe mwanaume wa kwanza kusimama naye. Anasimama na wanaume kibao. Lakini kwa kwako wewe sitaki huo ujinga. Yaani sitaki kusikia. Wewe ni mwanaume wangu. Umenielewa? Wewe ni mume wangu. Kwa hiyo hiyo tabia zako za kipuuzi na ule dada afu uniambie eti hakuna kinachoendelea. Sijui maisha ya watu wanaopitia. Mimi nanusu nini? Sasa yule Kemi atakuja hapa, atapika, atafua, atafanya kila kitu. Sawa eh? Mimi sipiki, sifanyi chochote na nitawakomesha.
Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Asante Yesu.
Hakuna tena ganzi. Umeweza kusimama?
damu ya Yesu
Hakuna tena ganzi.
Asante Yesu.
inanena mema,
Haina ganzi tena.
Wow, asante Yesu.
Bwana Bwana ainuliwe jamani.
damu yake Yesu
Bwana
Amen, amen, amen.
inanena mema, inanena mema,
Anapokukaa. Amen, amen, amen. Umepona kabisa mama.
Asante Mungu kunivumilia.
Umepona. Oh.
Asante sana.
Umepona, umepona.
mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, inanena
Asante Yesu. Jesus, Jesus. Naomba tukae. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Ila kitu ambacho nawaomba sana mama, tuhudhurie sana ibada, kwa maana sisi tunatenda na shetani pia anatenda zaidi. Tunatakiwa tufanye maombi kila hatua tunayoipitia. Mimi mama sio mkaaji sana, na tulikutana tuna baba njiani, nikaja nataka nyumbani.
Ndio.
Ndio. Nimefurahi sana na nimepata baraka kubwa kufika kwenye nyumba hii leo. Asante.
Basi.
Asante sana. Asante baba.
Nilikuwa na sadaka ambayo nilipanga kwamba nikija kupona miguu nitakuja kutoa hiyo sadaka. Naomba usiondoke, basi sadaka hiyo iwe uweze kuipata wewe.
Asante mama.
Asante sana.
Nguvu ya imani, nguvu ya imani.
Hii ndiyo sadaka yangu.
Ah, mama asante sana.
Nasema Bwana wa mabwana ainuliwe, ametenda miujiza.
Amina. Amen. Amen.
Asante sana, asante.
Asante. Ah, sio nguvu yangu mimi bali Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu ndio ametenda haya.
Amina.
Basi mimi ni waage.
Asante sana, asante sana,
Asanteni sana. Asante baba.
Asante sana. Asante. Nashukuru sana.
Kwa elimu jamani.
asante sana. Karibu tena wakati mwingine.
Nguvu ya imani.
A P R A O N
Okay. Wow. Basi hapa. Haya, ngoja nikufungulie kitabu kingine ili uweze kulijua neno la Mungu mwanangu, sawa? Okay. Hapa. Ngoja ngoja. Na ukifika shuleni wewe unawasomea, eh? Soma hapa.
A
Matumaini, matumaini kabisa, matumaini kabisa la
M M T M I N K B S L M N N N W K
penda wageni. Endelea hapo, penda wageni. Pia penda wageni.
W G.
Wamenyamaza kimya, wamenyamaza kimya, wamenyamaza kimya, wamenyamaza kimya. Kama si wewe, si wewe, kama si wewe, ningelikuwa wapi mimi? Kama si wewe, si wewe, kama si wewe.
Oh, Fred, wewe vipi wewe? Yaani wewe vipi wewe? Sasa angalia sasa. Yule jamaa alikuja tule tufanye ile kazi, umeshachelewa. Nimeenda kwa mama wa miogo ule nimkope miogo, amekatalia miogo zake. Sasa hivi wewe unafikiria tutakula nini sasa ndugu yangu?
Cha kwanza leo sifanyi kazi yoyote ile. Yaani nielewe. Sifanyi kazi ya aina yoyote zaidi ya kukaa na kumshukuru Mungu wangu. Tukata sehemu tukae tuongee.
Njoo ukusemelea nilipojificha silini, kule ulikoniambia mwanangu, mwanangu, njoo ukusemelea. Nikapiga goti nikasema Baba wanyamazishe, nikapiga goti nikasema Baba sasa watulize. Naona wamenyamaza.
Bwana gani huyo asifiwe? Bwana Yesu yupi asifiwe? Hey, dada, nakwambia achana na mume wangu. Umeachika, umeshindwa kukaa kwa mume wako huko, umekuja mtaani kwetu kuja kuiba wanaume za watu, si ndio? Kaa mbali na mume wangu.
Dada, mbona sikuelewi? Ni mume wako gani unayemwongelea jamani?
Mume wangu yupi? Eh? Hujui mume wangu yupi? Eh? Unaiba wengi ndio maana hata hujui mume wangu yupi. Mimi nimekwambia hivi, kaa mbali na mume wangu. Yaani nakupa onyo. Chukua unaochukua huko, lakini sio wa kwangu. Umeshindwa kutulia kwenye ndoa yako mpaka umeachika, eti umebeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana gani huyo? Umejifichia mambo yako huko ya ujinga, afu unaniambia Bwana Yesu asifiwe. Kaa mbali na mume wangu. Nitakutoa roho nakwambia. Umenielewa? Nitakutoa roho, acha mchezo na mume wangu. Umenielewa? Umenielewa? Jitilishe tilishe huruma kama yatima hapa mtaani.
Hebu ngoja nikuonyeshe kitu kwanza.
Kama si wewe.
Unaona? Hela. Hizi ziko za kutosha tu. Ila nakupa 2000 yako ile ile ya asubuhi. Labda nikwambie kitu tena. Mungu hapendi mtu mjinga. Tena hapendi mtu mjinga. Unajua kuna watu wengi kama nyinyi mnalifanya kanisa ni sehemu ya mazoea. Wachawi wengine wametoa kafara watoto zao, wengine wametoa misukule, wengine wanafanya vitu vya ajabu wakitegemea msamaha wa Jumapili. Ni pia kumbuka ya
Humo humo kanisani kuna wazinzi, kuna watu wanaofanya malaya pale pale ndani, na tabia zingine ambazo zisizofaa bado wako humo humo. Mtu wanaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wanapiga magoti, wanaomba toba, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Vile vile ndani ya kanisa utapata kuna watu ambao wanaamini katika uganga, wanaenda kutafuta utajiri kwa waganga, na wengine wanajiita sijui watibabu, sijui watu wa aina gani, ili waweze kutajirika. Alafu wanarudi kanisani pale pale, wanapiga magoti, naomba Mwenyezi Mungu na wasamehe dhambi zao na hizo utajiri wao, wanaendelea na maisha kama kawaida. Yaani mimi hapa sioni tatizo, ni kitu cha kawaida.
Hakuna kitu kama hicho Fred, hakuna msamaha wa mazoea.
Labda nikwambie kitu, na hili linatoka ndani ya moyo wangu. Nimeamua sasa nitawacha pombe, uzinzi, malaya, tabia zozote zile zisizompendeza Mwenyezi Mungu, kisha nitashikana na wewe bega kwa bega ili tuweze kueneza.
Kweli Fred, kama unaongea hayo maneno kutoka moyoni mwako, mimi nitajisikia amani sana. Pia nitamwomba Mungu kwa ajili yako.
The Bible.
Heshima ina wewe Mungu juu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Heshima,
Heshima ina wewe Mungu juu.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Mungu wetu wastahili sifa. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako.